KASACO TV. We make it happen.
Ndugu mtazamaji, nikwambia kwamba bado upo na mimi kuanzia sasa mpaka pale nitakapokuambia bye bye. Hapa tupo na bi mdada pamoja na mkaka wetu hapa ambao wamefanya kazi ya kutuburudisha kwa siku ya leo. Najua mwenyewe unajionea wanavyo, yani wanajitolea, afu nimependa sana na wakubali 100% So tunatakiwa tuende kuongea nao moja mbili tatu kuhusiana na kazi yao, walianza lini, wanaweza kaweza kufanya kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Tunatakiwa tufahamu kwa siku ya leo. Kwanza naanza na, kwa sababu mimi ni mwanamke, naanza na kiume. Mambo vipi?
Shari kama kawa.
Salama upo? Kwa majina unaitwa nani vile?
Naitwa Melance, ukitaka uniite Tolo.
Okay, anaitwa Melance, ukitaka namuita Tolo. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Nipo.
Wanasema pale mwanamke ni kujiamini. Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Vanessa.
Vanessa Ndei ama Vanessa tu?
Ninziza.
Okay, asante. Mambo vipi?
Safi.
Salama upo?
Upo kabisa.
Yaani umekaa kipole alafu nimekubali ulivyopanda juu kule ukataka kuangusha mtu. Kwanza unaitwa nani vile?
Naitwa Angel.
Nani?
Angel.
Angel, malaika huyu. Ndio maana anaweza kupaa. Mambo vipi?
Shwari.
Salama?
Freshi.
Okay, unaitwa nani vile?
Louise.
Unaitwa Louise. Ya, tuseme kwamba unaitwa Louise. Louise wanasemaga kwamba ni nini pale nimesahau, ila tuachane hayo. Na watu wengi wangetaka kufahamu kuhusiana na kipaji chenu pia na mnavyojituma kwenye kazi na hivi vitu mmevianza lini na mmevianza bado mna umri wa miaka mingapi? Tuanzie hapa.
Mimi nimeanza miaka 15.
Miaka 15.
Ndio.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
18.
Wewe naye?
Kiukweli mimi nilianza na kundi kabisa mwaka 2016, nilikuwa nina miaka 13. Kwa hiyo mpaka saizi ndo nipo naendeleza kipaji. Na ndio maana kwa tangu sasa, yani unavyoona siwezi nikajumba, siwezi nikafanya vitu ambavyo ni tofauti kwa sababu mazoezi angalau ninayo.
Okay, una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Nina umri wa miaka 20.
Na wewe pia ulianza lini na sasa hivi una umri wa miaka mingapi kwenye kazi?
Mimi nilikuwa na miaka 14.
14 mpaka sasa hivi una miaka mingapi upo kwenye hii kazi?
18.
18. Na wewe pia?
13.
Ndio ulianza mpaka sasa hivi?
16.
Yani hapa tunaanza, huyu hapa ndo mbaba wetu. Mbaba wetu hapa ndo anatakiwa tufafanulie. Mlivyoanza, mlianza kiaje kwanza? Kwa sababu nasikia kwamba hapa mna zile, tuseme kwamba mna vipindi vingi, mna mambo mengi ambayo mlianza kujifunza kama mwalimu wenu alivyoongea, na tungetakiwa tufahamu mlianza anzaje kwanza kwa mfano.
Sisi kiukweli tulianza kama utani.
Okay.
Yaani unavyosikia utani ndio tulianza kama utani. Yaani tulienda tukakusanyika vijana karibia 20, tukaja tukapiga mazoezi.
Ndio.
Baada ya kupiga mazoezi kuna wengine ambao wakaona mazoezi ni magumu, wakaamua kukimbia, tukabaki vijana 9.
Ndio.
Kwa hiyo kati ya hao 9 ni wale vijana ambao umewaona pale. Tukawa tunaendeleza, tukaendeleza, tukaendeleza. Baadaye shirika ikaja kuhamisha kitengo, tukaja tukaenda nacho hicho kitengo, tukahama mpaka pale walipoweka.
Okay.
Kwa hiyo ndo tukaja tukawapata mabinti mpaka leo ndo tunaona kipindi kinaendelea kama kawaida.
Okay. Sasa tuseme kwamba hapa mabinti wetu waliingia 2000 na ngapi?
Mabinti waliingia kuanzia mwaka 2023, 21, 22, 20, ndivyo ilivyo.
Okay. Ndio walivyoingia. Yaani bado hawajakuwa na muda mwingi sana kwenye kazi.
Hawajakuwa na muda mwingi. Yaani hata hao ambao unaona wanaweza kabisa mpaka sasa ni kwamba hawana mazoezi ya kutosha. Sema tu ubunifu na kushikilia shikilia vitu, yani kujitahidi, kujituma ndio inawafanya wanazidi kuwa ni watu wa kukomaa kwenye mazoezi.
Okay. Yaani ningesema kwamba wewe kama kaka yao, tuseme kama mwalimu alivyosema, unajua sehemu ambapo kuna wanawake na wanaume hakukosagi ile mshikamano wa hapa na pale. Tuseme kwamba kwenye kazi yenu kuna mashindano ama kuna wivu fulani mko nao ama mpo sawa tu kama watoto wa mtu mmoja?
Yaani sisi tupo sawa kama watoto wa mtu mmoja, sema tu japokuwa changamoto hazikosi. Unajua mkiwa watu 10 lazima kati ya hao 10 wawepo wawili ama mtu mmoja wa kuvuruga mambo.
Ndio.
Yaani wanakwambia kata tamaa kabisa, hicho kitu hakiwezekani. Ila sisi kwa upande wetu tulishaweka mpaka kauli mbiu ya kwetu sisi wenyewe kwenye kikundi ni kwamba sisi vijana wa acrobatic kwa umoja wetu tukishirikiana hatuwezi tukashindwa.
Okay. Okay.
Na ndio maana mpaka sasa tunaendeleza kipaji japokuwa tunapitia changamoto nyingi, tunazidi kupambana mdogo mdogo, tunajua tutatoboa tu.
Okay. Tunaenda hapa kwa bimdada ambaye alijifunga kamba kwa nyuma, alafu mkawashinda wanaume. Ulitumia mbinu gani mpaka ukajua kwamba hapa nikifanya hivi wale wanaume nitawashinda?
Niliona kama ni vyema kama nikifanya hivyo kama nitaweza kuwashinda.
Okay. Uliona ni vyema ukifanya vile utaweza kuwashinda. Kwa sababu hiyo mbinu ushawahi kuitumia kabla ama ni leo ndo uliifanya?
Leo
Ni leo. Na ushawahi kuwashinda mara ngapi wanaume?
ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Yaani leo ndo mara ya kwanza nyinyi kuwa mnawashinda wanaume, yaani wakaka zenu. Na tuseme kwanza kwa upande wako ulikuwa wangapi pale kwenye kamba?
Watatu.
Watatu.
Ndio.
Wewe?
Wa pili.
Wa pili. Wewe watatu pale, kitu gani hasa ambacho ulikiona kwamba nikishika hapa kwa umakini zaidi wanaume pale, yani pale ni wadogo?
Ukilalia kwenye kamba, wakati unakokota hivi, inapasa usogee kwanza nyuma kidogo, kisha ulalie kamba.
Okay.
Ndio utawashinda wanaume kirahisi.
Yani wanaume mnatakiwa mjue mbinu ya kushindwa. Niseme kwamba hongera kwa sababu unajua mwanamke, yani sasa hivi hapa mwanamke ndio kipaumbele. Hata rais ambaye yupo madarakani anaitwa nani? Anaitwa Mama Samia. Yani ni mwanamke. Niseme kwanza hongera.
Asante.
Niseme kwamba wewe ulishika hivi. Si ndio ulishika?
Ndio.
Ukakokota hivi.
Ndio.
Alafu ukamshinda huyu. Sasa wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Uliona pale kwa asilimia ngapi ungeweza?
Yaani kiukweli pale nisingeweza kushinda kwa sababu mazoezi nilitoa mimi mwenyewe, ila ndo nimeshangaa kwa leo kwa sababu vijana walikuwa wameshavurugika kiakili, kwa sababu ndio hivyo tena nakuta wingi wa watu, watu wanazidi kuangalia huku na kule.
Okay. Yani
Kwa hiyo wakaja wakasahau kile ambacho tuliongea nao. Kwa hiyo wasichana wakaja wakashikilia wao, kwa sababu si wao wanataka ushindi mbele ya watu, na ndio maana tumekuja kushinda baadaye.
ndio.
Ina maana kwamba mazoezi yale ukishikilia kamba inatakiwa ulale kwanza. Yaani ukishashika kamba unatakiwa kulala kwenda nyuma. Yaani ukishalala kwenda nyuma hata akivuta kukuamsha itakuwa ni vigumu.
Okay.
Kwa hiyo wasichana wamefuatilia kitu kwa yani cha maana kabisa, na ndio maana tumeshindwa kabisa.
Mmeshindwa. Lakini ulikuwa na uhakika 100% kwamba ulishindwa kwa sababu wenzako pia walikuwa wapo. Unajua kuna unakutana watu ni wengi, macho ya watu, unakutana mtu hajaweza kumudu macho, unakutana watu wanakuwa ule mkogo ananiangalia mimi. Unakutana ule pale ananiangalia, mimi nitaweza kweli. Lakini naona wanawake walijitahidi mpaka wamewashinda. Hivi unaweza kuwapashia pongezi gani kwa sasa hivi?
Yaani kwa sasa naweza nikawapa pongezi kwamba waendelee na mazoezi tu. Yaani Mungu atakapotoboa ndipo atakapokuja kuangalia ni wapi sasa tulipokuwa tumekwama.
Okay.
Sababu maisha ni mdogo mdogo tu, yani sio kukimbia. Ukisema ukimbie huwezi kutoboa. Na siku nyingine ukitaka kukimbia na kitu fulani, usijue akimbia nacho kwa spidi moja kwa moja. Inatakiwa uende taratibu. Pale kitakapoenda kupunguza spidi, ndio unatakiwa uongeze spidi wewe.
Na niseme kwamba wewe kama wewe unaamini utatumikia ili kundi mpaka miaka mingapi? Mpaka kufa kwako ama mpaka pale utaona nimeshapata mafanikio, acha niachane nayo mambo?
Kiukweli nina mambo mengi ambayo ninayo ya kufanya, ila kuhusu hiki kikundi, yani nilikuwa nimeamua niache, yani niachane na kundi kabisa. Ila nikaja kuona baadaye nikiliacha na wakati mambo yenyewe nishazoea, hata nikisema niache wiki moja naweza nikaugua mpaka miezi miwili.
Okay.
Ila kwa sasa yani mazoezi yashashikilia mwili wangu, yani kabisa nishabanwa nao. Siwezi nikaacha kabisa mpaka kufa.
Ndio. Mfano tuseme kwamba unakaa wiki moja ama wiki mbili au kufanya mazoezi, kitu gani ambacho unaona kitu tofauti kwenye mwili wako?
Yani ni kwamba kwa mfano ukiwa unatoa, yani ukiwa unakula kwa mfano kwa siku, ukiwa unakula chakula kulingana kama kilogramu moja awali, ukisema upunguze siku nyingine, ina maana kwamba utakuja kuwa mlegevu kwa sababu chakula hakitoshi. Na ndio maana mimi mwenyewe nishazoea kutumia manguvu kwa kila siku kwa mazoezi. Kwa hiyo nikisema niache wiki moja, inakuja kuniletea shida mimi kwa sababu nguvu zinakuwa nyingi kwenye mwili, najikuta nafanya mambo mengine tofauti tofauti, au nakuwa mlegevu kabisa mpaka kulala na lala kabisa. Ndivyo ilivyo
Yani wewe useme kwamba wewe ili yani ni swala kuliacha unaweza ukaumwa kabisa.
kabisa. Yani naweza nikaumwa hata yani ulemavu wenyewe unaweza kaniingilia kwa sababu nishazoea. Yani nishazoea kabisa.
Sasa ikisema kwamba sasa ndo hao wameisha sasa kufanya hivi, wewe unajisikiaje?
Sio kwamba ameisha, yani inatokana kwanza kwa sababu ni kujisikia kwa mtu. Yani kufanya hivi vitu ni kujisikia kwa mtu. Kwa sababu mimi nilivyoanza mwaka 2016 mpaka sasa, yani nilikuwa na, yani kila siku nahudhuria kwenye mazoezi, kila siku nahudhuria kwenye mazoezi. Kwa hiyo ukisema yani uweke kwenye damu damu, yani iwe ni kitu chako damu damu, inatakiwa ufuatilie kabisa. Na ukifuatilia sasa utakuja kuwa kama mimi.
Yani mpaka yani damu yote na inaandamwa na hicho kitu.
Yani hata kwa sasa ukinichoma useme damu itoke, inatoka acrobatic.
Inatoka kinyinyi.
Yani ndio nataka kumaanisha. Yani ni kwamba kitu, yani ni kipaji changu kabisa nimeona, yani ni kipaji changu kabisa.
Okay. Niseme kwanza asante kwa kujikubali 100%.
Asante sana.
Pia wewe unajikubali asilimia ngapi?
100 100.
Wewe je?
Hata na mimi.
Wewe je?
100 100.
Alafu huyu hapa ndo katoto ka mwisho kabisa. Mtoto wa mwisho, una neno gani la mwisho la kumalizia kabisa tuingie kwenye mambo mengine?
Mi korobati naipenda sana.
Okay. Utaifanyia mpaka miezi mingapi?
Miezi mingapi?
Ama miaka mingapi?
Miaka kama 7.
Miaka kama 7. Sasa ikitokea sasa unaolewa.
Sitaki kuolewa.
We, wanawake tunaweza. Niseme kwamba asante kwa muda wenu na wakubali, nimeona kazi yenu na Mungu azidi kuwabariki. Yes, ulikuwa nami Ashari Mabrandi na bado tunaendelea kufanya mastori ama kufanya vitu konki pamoja na watu wetu. Kwa siku ya leo naamini utaenda kuenjoy zaidi na zaidi. Nawapenda sana. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.